Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Mkuu wa Jimbo la Magharibi Mchungaji Ishmael Ngoda, Mheshimiwa Mchungaji Neema Kamendu, mratibu wa idara ya jinsia, wanawake na watoto, wanaume, nimesema na kuongezea na wazee. Tunafurahi Mchungaji Neema Kamendu kwamba upo katikati yetu. Mpendwa wachungaji wenzangu, wajumbe wa halmashauri kuu, viongozi wa kina mama, viongozi wote wa idara zetu katika dayosisi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu wote katika jina la Bwana. Mpendwa wangu, namshukuru Mungu kwa neema yake ambaye amenipa kibali siku hii ya leo kuweza kuabudu na ninyi katika jimbo la Magharibi hapo usharikani Handeni, katika tukio hili kubwa sana la kihistoria, tamasha la kina mama katika jimbo hili, na pia siku maalum ya kufunga mwaka wa kina mama na kukaribisha mwaka wa wanaume katika jimbo letu. Penda niwaletee salamu za upendo kutoka kule Lushoto, pekee kwa mkuu wa dayosisi yetu ya Kaskazini Mashariki, Baba Askofu Dr. Msafiri Joseph Mbilu, ambaye kipekee ninamwakilisha, ndiye aliyekuwa amealikwa katika ibada hii, katika tukio hili, na tangu mwanzoni akiwasiliana na mratibu alithibitisha kushiriki katika tukio hili. Sasa hapo juzi juzi alipata mwaliko kushiriki ibada ya kumwingiza kazini askofu mpya wa dayosisi ile ya South Pennsylvania kule Synod ya kule Marekani, tendo ambalo lilifanyika siku ya jana. Wale ambao mmefuatilia katika mitandao basi mliona ibada ile ikirushwa kuanzia saa 3 usiku mpaka karibu saa 6 hivi. Baba Askofu anawasalimu sana na anawapongeza hata kwa kazi hii kubwa Mchungaji Kamendu mnayoifanya katika jimbo hili. Baba Askofu anawapongeza sana. Naamini wakina mama hamjajisikia vibaya nikija mimi, kwa sababu mlitegemea je askofu. Maana nikisema mwaniangalia tu, mwaniangalia tu. Nafikiri hamjisikii vibaya kama nimekuja mimi. Kwa kweli baba askofu alithibitisha kabisa kwamba angeweza kushiriki na ninyi. Sasa msijisikie ku let down kama nimekuja mimi. Mkiniona mimi basi mmemwona baba askofu. Mkinikataa mimi mmemkataa baba askofu. Mkinishangilia mimi mmemshangilia baba askofu. Hili ninataka niwaeleze. Lakini ndugu zangu wapendwa, kabla sijaendelea sana, kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania tumepata msiba mkubwa wa kuondokewa na mpendwa wetu baba Askofu Chedi Elinaza Sendoro wa dayosisi ile ya Mwanga. Msiba ambao ulitokea tarehe 9 majira saa 2 usiku kwa ajili ya gari, akiwa na mtoto wake alipokuwa anatoka kumwangalia baba yake, baba askofu mstaafu Mzee Sendoro. Alikuwa amelazwa KCMC, lakini pia yuko pale Mwanga. Sasa wakati akiwa anarudi usiku akakutana na ajali mbaya iliyoondoa uhai wake, na siku ya Jumanne ya tarehe 17 mwili wake utalazwa pale kanisa kuu pale Dayosisi ya Mwanga. Lakini siku ya kesho tutaungana sisi pia na wenzetu wa Mwanga katika ibada ile maalum ya kidayosisi ya kumwaga pale kanisa kuu Mwanga. Kwa msiba huu ni wetu sisi sote, kwa sababu umemgusa mtumishi wetu katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Na niombe kwa dakika moja tutasimama na tutaimba mbinguni mbinguni, na baba mchungaji Shemkala atafanya sala fupi tukiungana na wenzetu wa dayosisi ile ya Mwanga.
Mtakatifu, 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 Mungu Mwenyezi. Tunajua kwa hakika ya kwamba hapa hatuna mji udumuo kama ulivyokwisha kusema nasi mapema, lakini umetuandalia makao, na katika makao hayo umemwita Baba Askofu aweze kurudi na kukaa katika makao yale ya milele. Tunaendelea kuliweka kanisa lako mikononi mwako, tukihitaji faraja yako kwa Dayosisi ya Mwanga pia pamoja na familia yake. Watulizwe na neno lako la uzima hata katika kipindi hiki kigumu, wakutazame wewe Yesu uliyeshinda kifo, dhambi na mauti. Tunawaombea wote watakaosafiri siku ile ya kesho na hata siku ile ibada ya mazishi kuelekea pale Mwanga. Uwepo wako na uso wako uambatane na kila mmoja. Kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu, sikia kuomba kwetu. Amini.
Asanteni, niombe mkae. Takumbuka Mchungaji Sindolo tuliongoza naye ibada wakati wa kumlaza mwili wa baba yetu Askofu Joseph Mathayo Jali, ndiye alikuwa ameshika liturgia na kututia moyo sana. Kwa hiyo ni kwa sehemu tunaguswa sana sisi wanadayosisi ya Kaskazini Mashariki kwa ajili ya msiba huu. Ndugu zangu, nilete pongezi sasa. Kwanza nilete pongezi kwako mkuu wa jimbo la Magharibi, Mchungaji Ishmael Ngoda, kwa uongozi wako mzuri, na tunaona kwamba jimbo hili kwa kweli linapiga hatua. Nimetembelea tangu limekuwa jimbo, nimetembelea sharika zote za jimbo hili. Nimejionea mwenyewe maendeleo katika sharika za jimbo hili. Kuna maeneo ambayo tulifikiri pengine yanahitaji nguvu zaidi, lakini kwa kweli tumeona wachungaji na washarika chini ya uongozi wako wamejitoa kwa moyo. Nataja usharika wa Msomela. Tulivyompeleka mchungaji wa Msomela, ilimchukua kama miezi mitatu kuamini kwamba sasa ametumwa pale akiwa analia tu. Lakini baada ya kumtia moyo, sasa hivi usharika wa Msomela ni usharika ambao kila mchungaji angetamani kwenda kuishi Msomela, kutokana na kazi kubwa ambayo wenzetu wa Msomela wameifanya. Hawakuwa na nyumba ya mchungaji, wamejenga nyumba ya kisasa. Na sasa lile kanisa juzi ndio ananishirikisha kwamba wanaingia lenta ya pili kwa ili waende kwenye upauzi wa kanisa jipya la pale Msomela. Hii ni hatua kubwa sana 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 kwa jinsi ambavyo wenzetu wamejitoa. Hizo juzi pia nilitembelea usharika wa Kilindi Asilia, kwa jimbo hukuwepo. Kilindi Asilia ni baadhi ya maeneo ambayo kimpeleka mchungaji kule anafikiria kwamba nimeonewa. Lakini kwa kweli tunashukuru wenzetu wamejenga nyumba ya kisasa ya mchungaji, na sasa wanakamilisha ujenzi wa kanisa lao. Imefika juzi walikuwa na floor, sasa wamekamilisha floor, na mimi mkuu wa jimbo bado nao hujafika. Na ni kuonyesha kwamba kazi inaendelea katika usharika ule na wenzetu wanafanya kazi kubwa. Kuna maeneo mawili tu ambayo niombe sasa kwa umoja wenu wa jimbo la Magharibi, mkuu wa jimbo. Nimefika pale Songe wanaendelea vizuri, wana timu nzuri watu, hatuna mashaka kwa mipango yao pale Songe watafanya vizuri. Kwa hiyo niombe mchungaji basi uendelee tu kuwazungukia na kuwatia moyo watu wa Songe. Lakini kwa umoja wenu wa jimbo la Magharibi, niwaombe sasa mkishikamana kwa umoja wenu kupeleka nguvu ya ziada pale Negelo. Pale Negelo wana eneo zuri, kuna watu wazuri, lakini nafikiri tunahitaji kuongeza nguvu hasa ya kiuongozi mahali pale. Wameanza kujenga kanisa, lakini kama limesimama simama muda mrefu, na ni uongozi tu, ni maelekezo tu, sio kitu kingine. Sio kwamba hawana nguvu wale watu wana nguvu. Wana nyumba ya mchungaji, ile misingi inakaribia kuharibika sasa, Niwaombe wana jimbo la Magharibi kwa umoja wenu, mkishikamana, hebu tupeleke nguvu ya kuwashtua wenzetu wa Negero, na naamini kwa kufanya hivyo na wao watashika kasi kama sharika nyingine katika jimbo hili. Sina mashaka na watu wa Handeni. Kuna jambo nikilizungumza wengine hawapendi kulisikia, lakini nalisema. Sharika wa Handeni, nikiwa mkuu wa jimbo la Tambarare na mchungaji wa sharika wa Korogwe mwaka wa 2000. Tulivyokuwa tunajenga kanisa la Korogwe ilikuwa linasuasua, tukajenga misingi, kanisa haliendi. Na mimi nikiwa mkuu wa jimbo nilifika Handeni, wa Handeni mkoa mmeshaanza kujenga kanisa tena kwa hatua kubwa sana. Lakini nikawauliza watu wa Handeni, mnafanya fanyaje hapa? Mbona nyinyi mnakwenda spidi na tena ni mwachache? Tena nguvu ya Handeni haikuwa nguvu kama ya Korogwe. Na ndipo nikawaambia watu wa Korogwe, nitawaleta watu wa Handeni waje waonyeshe kanisa linavyojengwa. Nakumbuka ile timu ilikuja, wanajifahamu wale waliokuja Korogwe, wakafanya harambee ya kwanza Korogwe, watu wa Handeni wakawaonyesha watu wa Korogwe kufanya harambee. Hata wakijisifu sasa watu wa Korogwe wamefundishwa na watu wa Handeni harambee. Hata wasemeje, hata wana uwezo kiasi gani. Mimi nilikuwa mchungaji wao pale mwaka 2000. Watu wa Handeni walikuja, watu kama 30 kwa uchache wao. Mzee Buge nafikiri kama yupo atafahamu jambo hili, na wale wazee ambao tulishiriki pale kufanya harambee, kufanya changizo ilitoka Handeni. Kwa hiyo nyinyi wa Handeni ni walimu. Nikitaja hivi ni kwamba hata hapo Negero mnaweza mkawaamsha kama mlivyoamsha Korogwe na sehemu nyinginezo, ili kazi ya Bwana isonge mbele. Kila mwisho, sio mwisho kwa umuhimu, ni kupongeza idara ya kina mama. Mchungaji Kamenti, tunakupongeza sana. Tangu huyu mama ameshika idara hii, ili dawati pale Lushoto, niseme ukweli, kwa kweli tumeona uhai mkubwa sana. Huko nyuma idara ya kina mama ni kama ilikuwa inalegalega. Tena kina mama nikataja mambo mengi sana nafahamu. Lakini tangu chini ya uongozi wake, vipawa ambavyo Mungu amempa vya kuwaunganisha wakina mama, kuwaunganisha wanaume katika dayosisi hii, tunaona kwa kweli kazi ya Bwana inasonga mbele. Mchungaji, tunakushukuru sana. Tunawashukuru kipekee uongozi wa kina mama wa jimbo hili, wale ambao walioagwa hapa walipewa mkono kwa maono ambayo mmeyafanya. Tunapowaona hivi leo, haya ni matokeo ya mipango ambayo imewekwa na watangulizi wenu. Mchungaji mmoja akaenda kwenye usharika, mwenzake alifanya kazi miaka 10, ule mwezi mmoja akabatiza. Na yule mchungaji katika miaka 10 ile hakubatiza. Lakini yeye mwezi mmoja tu akajisifu akasema, unaona mimi mwezi mmoja tu nabatiza. Unaona mimi ndio ninaweza kufanya kazi. Nikamwambia hapana, haya ni maandalio ya wenzako waliotangulia, wewe unahitimisha tu. Kwa hiyo tunasema ninyi mliotangulia mmefanya kazi kubwa sana ya kuigwa, na ninyi ambao mnapokea muangalie watangulizi wenu ili na ninyi muigwe na watakaowafuata. Niwapongeze sana hata kwa ajili ya tamasha hili na mipango mbalimbali ambayo imeiweka. Sisi katika kanisa tunapoona idara ya kina mama inasimama, kwa kweli ni uhai wa kanisa. Nataka kulisema hili, ni uhai wa kanisa. Unajua hata wanasiasa wanatumia kina mama. Kina mama akisema utapata, utapata tu. Wakisema utashindwa, utashindwa tu. Na sisi kanisa kina mama ni nguzo yetu. Tunapenda kuwapongeza sana sana sana. Labda la mwisho tu nimalizie na hili la deni la dayosisi. Mchungaji, kwa mpango ambao mmeuweka ni mpango wa kutia moyo sana. Na tunaendelea vizuri, deni linaendelea kupungua pamoja na maneno mengine ya watu ambao hawatakii mema dayosisi yetu hii, lakini kwa kweli deni linaendelea kupungua na wale wanaotudai wanaanza kutuamini kwamba tutawalipa, na ndio maana umeona wamepunguza kelele kwa sababu wameanza kupokea. Sio wote ambao wameguswa, lakini naamini kwa michango hii tutaendelea kuwapunguza, kuwapunguza na hatimaye deni hili litaisha. Baada ya kusema haya, niwatakieni wote sana baraka za Mungu siku hii ya leo. Kina mama tunapenda kuwapongeza sana sana. Jimbo la Magharibi mmefunika. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tuchukue hili la mwisho la Baba Dini, Jimbo la Magharibi. Sasa mbona mpigi makofi sasa?